Mtazamaji, kinachoendelea hadi sasa ni hii ni sheli ya Lake Oil kutoka hapa manispaa ya Kigoma Ujiji, ambapo tukio la kuzuka kwa moto ghafla tu moto umeendelea kuwaka hapa, na huyu unamtizama ni mkuu wa wilaya hii ya Kigoma Salum Kale akiwa amefika hapa, lakini pamoja na vikosi vya zima moto wakiendelea na jitihada za kuendelea kuzima moto katika sheli hii. Hadi sasa tukio hili la uzimaji wa moto likiendelea hapa, na hadi sasa chanzo chake bado hatujajulikana. Tutaendelea kukuripotia au kukuhabarisha kinachoendelea hadi sasa. Ni tukio kama tutazama, hii gari inateketea hapo na ni sehemu ya visima, inavutwa hiyo gari kama unavyotazama hapo, ikiendelea kuteketea kabisa. Kama unavyotazama tukio hili likiendelea na vikosi vya zima moto, jeshi la uokoaji hili likiendelea na jitihada za kuzima moto unaoendelea kuwaka katika sheli hii ya leki hapa iliyoko eneo la Ujiji, manispaa hii ya Kigoma Ujiji hapa. Okay, labda tuko na shuhuda mmoja ambaye ameweza kushuhudia tukio hili kuanzia mwanzo wa chanzo cha moto huu. Mtazamaji, kama unavyoendelea kutizama ni jeshi la zima moto, jeshi la uokoaji likiendelea na harakati za kuzima moto huu ambapo mpaka sasa chanzo chake hakijajulikana, na labda tuungane na shuhuda wa tukio hili ambaye yeye atueleze kuanzia mwanzo wa tukio nini hasa kimeweza kusababisha moto huu kulipuka katika sheli hii ya Lake Oil hapa Ujiji. Habari yako?
Salama kaka, salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Isa Abu Makwa.
Richard?
Isa Abu Sulemani Makwa.
Tunatamani tujue hasa nini hasa chanzo cha moto huu uliozuka majira kama haya, maeneo haya ya sheli hii ya oil. Nini hasa chanzo?
Chanzo cha moto kikubwa ambacho kimetokea hapa ilikuwa ni gari kama ulivyoona pale, gari kuwepo hapa
Labda tunaweza tuanze kurudia, urudie majina yako, lakini pia hasa utueleze chanzo hasa halisi cha moto huu.
Kwa jina naitwa Isa Abu Sulemani Makwa, ni mkazi wa Kigoma. Nipo hapa kama mfanyakazi wa Salma Oil. Chanzo cha moto ni Suzuki Carry ambayo ilikuwa inakunywa mafuta kwenye pampu ya kati.
Inaitwa
Suzuki Carry.
Suzuki Carry, ndio.
Ilikuwa inakunywa mafuta kwenye pampu ya katikati. Sasa kwa namna moja ama nyingine nadhani itakuwa ni wiring, kwa sababu main pipe inayotoka kwenye tenki, kwenye kisima inayokuja kwenye pampu inaingia kwenye gari moja kwa moja, inaingia kwenye mdomo wa tenki.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yalipokuwa yanaingia mafuta kwenye tenki, ina maana yale mafuta yalienda pembezoni mwa tenki nje. Kwa hiyo ikakutana na wiring ambayo labda tunaweza tukasema kwa namna moja ama nyingine ilikuwa iko uchi, iko loose. Kwa hiyo ikaleta flame hapo, mlipuko, ndio moto kaanzia hapo kwenye Suzuki Carry hiyo.
Sawa. Hadi sasa unaweza ukatueleza moto huu ulikuwa mkubwa kiasi gani, lakini mpaka sasa mali, labda kuna upoteaji wa mali au moto huu umeteketeza mali zipi?
Nikianza na moto, moto ni mkubwa, moto umewaka zaidi ya dakika 45, moto ni mkubwa.
Kwa sababu jinsi gani ya kuifikia Suzuki Carry ile ilikuwa ni shida, huwezi kuifikia Suzuki Carry kwa moto ambao ulikuwa pale. Tunashukuru jeshi la zimamoto limewahi kufika mapema, limeweza kutuliza moto ambao ulikuwa unawaka, lakini moto ulikuwa ni mkubwa na mali kama unavyoona, mali haziwezi kukosa kuwa zimepotea au kuharibika, na hali ilikuwa ni mbaya. Kuna mali zingine tumezihamisha kuzitoa sehemu moja kuzipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo ofisi nadhani baadaye itakaa chini na kuratibu kwa kitu gani kilichoharibika.
Kwanza chanzo cha moto ni mafuta.
Ni mafuta, ni gari Suzuki Carry ilikuwa inakunywa mafuta. Kwa hiyo na inawezekana ni wiring kwa sababu gari imewakia kwenye petrol station. Chanzo ni gari.
Vile visima vya mafuta havijaguswa?
Hapana, hapana, kule hakuna shoki yoyote, kule kuko sahihi, ila isipokuwa dosari zipo kwenye pampu kama unavyoona kwenye pampu. Ina maana pampu lazima zitakuwa zimeathirika kwa namna moja ama nyingine.
Sawa. Shukrani.
Sawa.
Asante. Kinachoendelea hadi sasa ni jeshi la polisi zima moto ikiendelea na harakati za kuzima moto huu, ambapo hadi sasa kinachofanyika ni kwamba mpaka sasa hakuna kilichoharibika sana na zile visima vya mafuta havijaweza kuguswa. Labda tuelekee moja kwa moja kwa mkuu wa wilaya ya Kigoma hapa ambaye yupo pamoja na kamati hii, atueleze hasa ameweza kufika kwa haraka, lakini pia tunaona mamia wa Tanzania wana Kigoma hapa wakiwa maeneo haya, lakini pia tukio hili wameweza kulishuhudia, lakini tunaendelea kukumbushwa kwamba tuendelee kuwa makini sana tunapoenda katika vituo vya mafuta na kujaza mafuta. Tunaambiwa chanzo cha hapa ni Suzuki, imeweza kuleta changamoto. Twende tukazungumze na mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali, ambaye yuko hapa tangia mwanzo wa moto huu akiendelea na harakati za kuuzima akiwa pamoja na kikosi cha zima moto hapa jeshi la uokoaji.